Biashara.
Amen.
Nimekuja nikwambie, Biblia imesema ya kwamba watu wangu watajenga mahali ambapo paliharibika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu anakupatia uwezo leo.
Amen. Amen.
Haleluya. Mungu anakupatia neema leo.
Amen.
Mungu anakupatia uwezo hata kama kuna mahali ambapo haukusimama.
Amen. Amen. Amen.
Jioni ya leo na mchana wa leo unatoka hapa na pawa ya kwenda kujenga mahali ambapo waliharibu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unatoka hapa na uwezo, eh?
Amen.
Unatoka hapa na stamina ya kwenda kujenga mahali ambapo waliharibu.
Amen. Amen.
Misingi yako inaweza kuwa ni mbovu, lakini Biblia imesema watu wangu watajenga mahali ambapo pameharibika.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haijalishi kama walichinjia maumbwa na wakatengeneza madhabahu ya kiukoo, madhabahu ambayo inaletaka magonjwa, madhabahu ambayo inaletaka kulemewa, madhabahu ambayo inaongeanga inasema hakuna mahali ambapo unaenda.
Amen. Amen. Amen.
Leo tunapambana na hiyo na maisha yako yatakuwa sawa.
Amen. Amen.
Hiyo madhabahu yao ambayo inakutembeleaga usiku inakuja kukupiga.
Amen. Amen.
Hiyo madhabahu ambayo itataki kuona ukitokea, hata watoto wako wakienda shule inajaribu vile watarudi nyumbani.
Amen. Amen. Amen.
Nimekuja nikwambie, watu wangu watajenga mahali ambapo palipobomolewa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Umemaliza kusoma hiyo?
Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Ehe. Sikiza, Biblia imesema ya kwamba wewe utainua misingi ya vizazi vingi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaongea juu ya miaka 300 inayokuja.
Amen. Amen.
Wao waliharibu yako, na wewe unatengeneza na unatengenezea watoto wako na unatengenezea watoto wa watoto wako.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Miaka inayokuja unawatengenezea, na utaitwa hivi ya kwamba mjenzi wa misingi ambayo iliyobomolewa.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapewa jina mjenzi.
Mhm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndiye utajenga. Haleluya.
Amen.
Wewe ndiye utajenga kila roho yoyote ambayo inayokufuata nyuma kupitia kwa misingi, aidha ni ya mababu, aidha ni influences za zamani, watu ambao mlikutana nao kwa shule wakakuvutia katika mambo fulani na wakaharibu misingi yako, aidha ni mambo uliweka ya covenant, mkaenda mkaagana na mtu mkaongea na mkakubaliana, na jambo hilo linakufuata na limeenda likifuata mpaka watoto wako.
Amen. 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 Ndio.
Tunaharibu na tunajenga tena kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaharibu, sema kuharibu.
Amen. Tunaharibu.
Haleluya.
Amen.
Sema kuharibu.
Kuharibu.
Haleluya.
Amen.
Wataenda kule, wataenda, yetu itasimama.
Amen. Amen.
Yao ilianguka, lakini yetu itasimama.
Amen. Amen.
Wao hawakufanikiwa, sisi tunafanikiwa.
Amen.
Wao walikuwa maskini, sisi tutakuwa matajiri.
Amen. Amen.
Ni kubomoa na kubomoa na kujenga tena
Amen. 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 Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miwa ninaambia watu, unajua kwetu mimi ndiye pasta wa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna pasta mwingine kwa nyumba yetu. Mimi ndiye nimeanza kuwa pasta.
Amen. Amen.
Na sio rahisi kuwa pasta ukiwa wa kwanza kwa nyumba yenu. Sio rahisi. Siku moja niliota na kimuti kilikuwa huko kwetu. Nikaota na nikasikia mama yangu akisema, baba mdogo akisema ya kwamba hiki kimuti ndicho kitaniua kwa ndoto. Sasa siku moja nikaenda nyumbani nikauliza mama yangu, hii mti ilikuwa hapa, ni nini kilikuwa kinaendelea hapa? Kaniambia wazee walikuwa wanakutana hapo na wanaimba nyimbo wakimwaga pombe chini. Sasa nashindwa au walikuwa wanamwagiwa ni kina nani? Na unakuta ya kwamba hiyo kitu inaweza kuua watu katika familia. Haleluya! Ni kwa sababu alichinjia miungu.
Amen.
Wakaweka misingi mbaya. Sasa yeyote ambaye anataka kusimama kinyume na huyo Mungu wao wanampinga. Na mimi nikasimama nikasema, they will not overtake me. Hata wewe hawatakuweza kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajenga misingi mpya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu, kitabu cha Genesis chapter 12 verse 1. Sikiza vile Mungu alimwambia Ibrahimu. Nyumba ya Tera, baba yake Ibrahimu, ilikuwa ni nyumba ambayo walikuwa ni waabudu wa sanamu. Ni watu ambao hawakumjua Mungu. Watu ambao walikuwa na miungu, na katikati ya hao ndio Mungu ametokea Ibrahimu. Tunamuita baba yetu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, katika protocol za Mungu hakunanga kuka, kuna baba.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakunanga kuka, kuna baba.
Amen.
Tungekuwa tunasema kuka yetu Ibrahimu, si ndio? Na kuongelesha wewe. So baba yetu Ibrahimu, kama sasa askofu wa hii dini ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukikwenda kwa Reverend ni baba yetu. Haleluya.
Amen.
Tukienda kwa pastor ni baba yetu. Kwa sababu katika protocol za Mungu na procedures za Mungu hakunanga kuuka. Baba yetu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanadamu ndiko kuko na kuuka.
Amen.
Okay, walikuwa waabudu sanamu. Biblia inasema namna gani?
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako
Toka kwa hiyo nchi ya masanamu,
na jamaa zako
utoke kwa hao watu ambao hawajajua Mungu.
na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because wakati wote ukiwa hapo watakaa wanakulemaza. Wakati wote ukiwa hapo watakaa wanakufinyilia.
Amen.
Sasa Ibrahimu akaambiwa, ili uweze kuniabudu na kufanya mapenzi yako, toka kwa nyumba hii ya baba yako, toka kwa watu wenu.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati tunaongea juu ya kutoka, hatuongei ya kwamba sasa uende useme hao sio watu wenu. Unajua, unaweza kwenda useme Reverend alisema tutoke, mimi sio wenu na si hamtawahi niona huku tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni kutokubaliana na zile vitu ambazo wao wanafanya. Haleluya.
Amen.
Mkienda zile sherehe za harusi, eh? Asante, nilipeleka Robert. Basa wenu mimi ndiye nilimpeleka tukiwa na baba yake.
Amen.
Na kulikuwa kukali. Na kwa mke wake. Uko wapi? Oh, uko hapo Dorcas. Bwana asifiwe sana. Unajua wanafanyanga hivi, wanaficha msichana.
Amen.
Sasa kuna baki hapo mkiongea ili mkimess, mkijaribu kukosea, msichana aambiwe kaa kwa nyumba na usitoke. Sasa mimi nikawa mwelevu kidogo. Nikasema, hebu iteni huyo msichana saa hii. Unajua yeye hajui kile tumeongea. Mumuulize kama atataka kwenda na sisi ama atakataa. Nao wakamuita. Dorcas akakuja. Akauliza, utaenda na hao watu? Akasema ndio. Akamwambia, sasa mnasema nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama yeye mwenyewe amesema atakuja na sisi, nani mwingine atakataa?
Amen. Amen. Hakuna.
Hata Ibrahim, hata Isaka ndivyo waliuliza. Rebeka akikuja, Labani aliuliza Rebeka, utaenda na huyu mtu? Akasema nitaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. So, kuna vitu zingine wanafanya hata wakati wa ndoa, wewe utakubaliana nazo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisikia ya kwamba msichana atatemewa mate kwa kifua na baba yake, wewe unasema hiyo haiwezekani hapa. Haleluya.
Amen.
Ati baba achoke kapombe kidogo atemee msichana kwa kifua, ati anambariki. Anambariki na pombe.
Halo, anambariki na ng'ombe. Sasa hiyo ni kumaanisha hiyo ndoa itakaa ikiwa na kisilani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna behaviors za ukoo wetu tutaachana nazo.
Amen.
Sio mimi nasema, Ibrahimu ameambiwa atoke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo samani sio kuacha kiroho, hiyo samani ilikuwa ni kutoka kwa miguu. Unabeba chakula na bagi yako na vitu zako na mnaondoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wewe leo toka. Haleluya.
Amen.
Wachana nao, jiachanishe na hao watu.
Amen.
Funga hizo maloo, jiachanishe nao, kata hizo kamba zao, useme mimi ni wa Kristo na nitatembea kama Kristo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hebu sikiza Judges chapter 6 verses 25. Judges ni nini?
Waamuzi.
Eh?
Waamuzi.
Waamuzi. Thank you Jesus. Gideoni, kuna madhabahu ilikuwa inawafinyilia.
Waamuzi kadhaa.
Waamuzi 6:25.
Waamuzi 6:25. Biblia inasema hivi: Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako.
Yes. Ehe. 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 Sikiza. Hii madhabahu ya Baali ilikuwa ya nani? Halo, kanisa.
Ya baba ya
Hebu asomee tena. Akaambiwa atoe ng'ombe.
ukaangusha madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako,
Ehe. Baba ya nani? Ya Gideoni.
baba ya Abrahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba ya Gideoni, sikiza, baba ya Gideoni alikuwa na madhabahu.
Amen.
Na ukisoma kabla hatujafika hapo, utaona wana wa Israeli wamefinyiliwa sana na watu wa Midiani. Mashamba yao wakilima, wanakuja wanaleta ng'ombe huko zinakula. So hata saa hii Mungu anatokezea Gideoni, ako kwa shimo amejificha, hawezi tokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulizie mwenzako, kwa nini wewe hautokelezei?
Amen. Kwa nini wewe utokelezee? Kwa nini wewe utokelezee?
Niki sasa sijui nitaongea Kimeru ama Kikamba. Ni nini huwa kinakushika unakosa kutokelezea? Ni nini huwa kinakushika unakosa kupanuka? Na ndivyo umejitahidi katika maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unaomba kazi, ulipewa kazi, bado unang'ang'ana. Haleluya.
Amen.
Bado tu unang'ang'ana na ile kazi unafanya. Ulikuwa unaomba kazi, bado shida, bado unang'ang'ana. Ni nini haswa huwa kinatendeka katika maisha yako?
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa unaomba Mungu akupatie ndoa, lakini bado unang'ang'ana. What has happened? Ni kwa sababu kuna madhabahu, kuna foundation, kuna msingi ambayo inaweza kuwa ndani yako inayopigana na wewe. Mungu akamwambia Gideoni, hapana, hatutaishi hivi hivi ambavyo umekaa, hakutakuwa hivyo tena. Sasa toka saa hii uende usiku uchukue ng'ombe ya baba yako na ubomoe hiyo madhabahu ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hii madhabahu ilikuwa inawasonga. Ameambiwa namna gani?
Ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamtengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii.
Ehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kuna kubomoa na kujenga ingine.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:11 hatusomi, inasema hivi. Inasema hakuna msingi mwingine umewekwa isipokuwa ule uliwekwa, nao ni Kristo Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So kama kuna utawala, Mwambie mwenzako, kama kuna utawala unatawala juu ya maisha yako na unakuzuilia kuendelea.
Amen. Kama kuna utawala unatawala juu ya maisha unakuzuilia kuendelea
Mwambie vizuri, na unazuilia kuendelea kwako.
na unazuilia kuendelea.
Siku ya leo ukabomoke katika jina la Yesu.
Siku ya leo ukabomoka Katika jina la Yesu.
Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen, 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 amen.
Akamwambia enda ubomoe. Hii maisha hatutaishi, kuna mambo mengine tutakataa.
Amen.
Hii maisha hatutaishi, hii kufikiriwa hatutafikiriwa tena.
Amen.
Hii kusongwa hautasongwa tena. Ni wakati sasa tukaharibu zile madhabahu, ni wakati sasa tukaharibu ile misingi ambayo waliweka kinyume na sisi. Hiyo misingi ambayo inapigana na sisi tukaiweke chini, na maisha yetu yatakuwa salama katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni kukaa aliweka, hata kama ni baba aliweka, hata kama ni watu ambao tulikuwa nao zamani, hata kama ni nani tuliyekutana naye akaweka msingi mbaya katika maisha yetu, hiyo misingi inahitaji iende chini na sisi tukaweza kuinuliwa. Hiyo misingi inahitaji iende chini na maisha yetu nayo yakaweze kupata kufurahia, maisha yetu yakaweze kupata furaha katika jina la Yesu. Hiyo misingi haipaswi kufanya kazi katika maisha yetu, tunaibomoa na maisha yetu yatakuwa salama katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema mababu wetu walitenda dhambi na sasa hawapo. Sasa sisi ndio tumebeba mzigo wa dhambi zao, na kwa hivyo tunapaswa kutoka kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walitenda dhambi, walifanya uzinzi, wakafanya usherati, wakaoa wake wengi, wakajenga madhabahu, sisi tunaondoka. Wana hawawezi kusikia hiyo, ni kwa sababu haipaswi. Bwana Yesu asifiwe. Haipaswi ndani yetu, tunabomoa, tunaiweka chini katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sijui ni Ezekieli 18. Hebu nitafutie hiyo Ezekieli 18 mstari wa kwanza. Sasa hiyo imekujia hapa. Ezekieli 18. Thank you Jesus.
Ezekiel.
Baradaba. 18.